Wa Kenya Kwanza pamoja na wale wa ODM walifanya kikao kule Naivasha, na ambapo mwanahabari wetu Mike Kagongo amekuwa katika mkutano huo, na sasa tunajumuika naye moja kwa moja kutujuza yale ambayo yamejiri katika mkutano huo. Mike Kagongo, mchana niliona wabunge wale wa UDA wakiwa na mengi.
Kutoka hapa katika mji huu wa Naivasha, na kama ulivyodokeza ni kwamba shughuli hino nzima ishafanyika hapa tangia asubuhi, wakati ambapo Rais William Ruto alifungua kikao hiki hapa katika mgahawa huu kufanikisha shughuli hii na kuhakikisha kwamba wote wanaoshikilia serikali ya Kenya Kwanza wa chama cha UDA na kile cha ODM bila shaka wanatangamana na kufanya mkutano wa pamoja katika juhudi tu za kufanikisha malengo yao ya uchaguzi wa mwaka 2027 na vilevile kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anatimiza zile ahadi na ambazo amefanya kuwaahidia Wakenya kunako mwaka 2022, wakati ambapo wameingia uongozini mwaka 2023, kukawa basi kuna zile maazimio ambayo bila shaka wale wadau wa chama cha ODM, the 10 points agenda, waliotaka basi serikali iweze kutimiza, na hayo ni mojawapo ya yale ambayo wamefanya kuyazungumzia. Rais William Ruto amesema hapa jioni ino kwamba wametengeza kikosi cha watu tano kutoka katika kila upande, chama cha ODM na vilevile chama cha UDA, watu watano ambao wanatengeza kamati ambayo itakuwa bila shaka inaangazia masuala haya yote katika mustakabali wa kuhakikisha kwamba haya yote yanafanya kufanikishwa. Vilevile Rais William Ruto amesema ya kwamba wale ambao wanashindana nao, nazungumza kuhusu upinzani, hawatakuwa na lolote la kufanikisha wakati ambapo uchaguzi unatekelezwa takriban miezi 12 ijayo kuanzia hii leo. Manake yeye kwa ushirikiano na chama cha ODM atakuwa basi anafanya kuibuka mshindi wa mapema. Leo hii katika kikao hichi kumekwepo na wabunge takriban 348. Vilevile kumekwepo na maseneta takriban 48, lakini wabunge wamekuwa 312, halafu maseneta wamekuwa 48, huku magavana basi wakisemekana kuwa jumla ya 23. Ndio kikosi kizima hicho ambacho kitakuwa kinafanya kumsaidia Rais William Ruto katika juhudi za kufanikisha kazi hii aliyofanya kuwaahidi wa Kenya. Lakini la mno zaidi kabla ya kuzama ni kwamba leo hii hapa katika kikao hichi cha leo kulikwepo basi na tetesi kwamba baada ya wanahabari kuweza kuondoka kule ndani, gavana wa Kisii Simba Arati aliweza kudokeza kwamba chama cha ODM kingependa kwa njia moja au nyingine kiweze kupokezwa nafasi ya kuwa naibu rais mwaka 2027, lakini hilo halikuwaketia vizuri wale ambao ni wabunge wa chama cha UDA. Baadhi yao wakaweza kuondoka huko nje na wakaweza kusema ya kwamba basi iwapo watanyang'anywa hicho kiti cha naibu rais kunako mwaka 2027, basi itakuwa ni tatizo kwa sana wao kuweza kumuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi ambao unafanya kukuja. Hayo ni kwa sasa tukizama. Baadaye saa 3 usiku tutafanya kuibuka na tuweze kukufahamisha mengi zaidi kuhusiana na mtafaruku huu wa ndani ya chama cha ODM. La ziada halipo kwa sasa. Nazama, naitwa Mike Kaguongo, kwako studio.
Asante sana Mike Kagongo, na bila shaka baadaye tutakuwa tukisikia mengi kutoka kwako. Vinara.